Kaunti teenna nuun cuftii nam dhalaa dhalootaay. Namu waliin beenna Mohamed Faye menna dasooma. Yoo nagaa dadaala waan cufaan fittee nama sa'a. Jara gumii Mohamed Faye gabaana jaalata nama sa'a kenna. Kanaaf arnu gabaana feena. Deputyn kenna san Wardheere. Wajir kaunti teenna nagaa hayoyo sanii dhaamna. Diqaa guddaa kenna waliin teen tokkummaan jabeenna. Mohamed Ibrahim yaa dhufee argabana kenna. Ajuran teenna takka taana. Garriteen yoo tuufii quraana. Deputy Wardheere nu jaara nu yaasaa kampe warra yaana. Nam gumii jaalatu yoo finnaa hiyyeeyyii qabatti. Kuraanuun jaalattu ijoolleen teen duruu nu qabatti. Hiyyeeyyii jaalatti qarqaraa nam cufadhaamatti. Ijoollee teen masoomoon jaalatti. Scholarship deemte nu gaafatti. Yuusin teen cufuujii argatti. Waan cufaan gumiisii.
Arid Lands iyo Oxfam ndio wax qabashadaadii aan aragnay. Miskiinka maalintii ay u dhammaatay waxaa waaye maalintii adii aad Oxfam aad dhaaftay. Miskiimaha maalintaas ay u dhammaatay. Wax qabashadaadii waaba la og yahay. Tan kale oo annaka reer Buna ahaan aan kuu tuugayn waxaa waa haddii Ilaahay kuu idmo oo gambarkan aad hesho, Buna waxaa waaye magaalo oo Thika iyo Buna isku xigta wa. Haase ahaatee devolutionkan sidiiaas u imaaday qeyb oo maaragtay subcounty ee magaca moogii ma haysan. Meeshaas waa inaad maaragtay subcountygaas aad noo implement garayso haddaa Ilaahay kuu idmo. Tan labaad, tannery oo meeshan 50 million oo dowladdii national government ay invest garaysay oo mishiin iyo wax dhammaa lala keenay ayaa meeshan ku bayi haysaa. Taasna haddii Ilaahay kuu idmo, adiyo deputy governordaadii inaad maaragtay meeshaas aad noo revive garaysiin. Governor, noo soo dhawaaw. Buna dhulkaadii waa, Batalu iyo Buna waa isku meel waa. Labadii deganna cid oo isku cidde umbaa isla degan. Noogu soo dhawaaw, Buna noo dhawaaw. Ilaahay gambarkaanaa kuu sii.
Tusbax, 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 Tusbax. Bana gavana, mimi sina mengi la kusema. Tunajua yale wewe umefanya, yale wewe umepanda ndio iko mbele yako. Wewe utakuja kuvuna yale matunda wewe umepanda. Vile tunajua ile kazi wewe umeanzisha, water users, mambo Oxfam, mambo mengi wewe umeanzisha. Wewe ndio umefanya Wajir na Buna inuke. Kama sio wewe, maskini ya Wajir wameumia. Sasa tunaomba wewe ukiingia uanze kufanya kazi yako vile ulikuwa unafanya wakati ulikuwa kwa Oxfam. Na watu wa Buna wanakukaribisha na moyo mkunjufu kabisa. Watu wanakupenda kabisa kwa sababu kwa yale kazi wewe umefanya. Wewe umefanya kazi mengi, hakuna pingamizi hiyo. Kila mtu anajua yale Mohamed Fai amefanya.
Wakati alikuwa MP DCIO marehemu Adan Hassan Abikar, wakati alipotelea Liberia, mwenye alitangaza kwa parliament ni Mohamed Ilmi, huyu mnamuona leo. Baada ya miaka 7 kutafutwa haki yake, sisi yenyewe watu ya Wajir North tulikuwa na MP. Tulienda Kiambu kupeleka kotini, tukaambiwa muende, akaambiwa bibi ya brother yangu aliambiwa aende kwa MP yake, alete ya kwamba kama yeye ni bibi yake, aandikishe karatasi. MP wetu ya Wajir North alikataa kutuandikishia. Tukakuja kwa Mohamed Ilmi, huyu mnamuona yeye tena. Yeye ndio alitusainia. Hivyo ndio watoto wa Adan Hassan walipata hiyo haki. Brother yangu, hapa ni kwako. Maxaa la dhahaa Af Soomaali, maxaa lagu maahmaahaa? Abaal, abaal, abaalaa lagu gudaa. Abaalkaad horta kii hore Ilaahay baa gudi. Kan labaadna annaka reer Buna, hinjaartan moonjaartan? Hinjaartan moonjaartan?
Mimi chairman ya Teso ya Buna. Mohamed Fai, mimi unajua Wakati yeye public health ya Wajir, mimi nafanya hoteli ingine ya Arabu, director mimi ndio nasimamia hoteli hiyo, yeye ndio nafanya public health. Mimi najua kutoka 1983, 1984, 1985 mpaka leo mimi najua tarehe yake. Hiyo mtu iko na tarehe. Wakati Ireland kutoka zamani inaendelea hivyo. Ukujuana yetu wakati hiyo 1983, 84, 85, 86. Sasa wakati hiyo yeye kijana kidogo na mimi kijana kidogo. Sasa mimi na yeye amekuwa kidogo maka ameenda. Sasa karibu kwa Buna. Buna ni yako. Buna wewe bana wageni kwa Buna.
In Wajir County we have a lot of crisis. Wajir County iko na shida mingi. There is a lot of corruption going on in Wajir County. Hata Kenya mzima inajulikana Wajir is a place ambaye kuna corruption mingi. Mheshimiwa Ilmi, we promise you we will give you a vote. Ufanye equality, fanya equality, fanya haki, vijana ya Buna wapate kazi, kwa sababu vijana ambaye wako hapa yote hakuna mtu ako na kazi. County naye imekuwa unajua nani, si ati umesoma nini, unajua nani, ndio sasa unaandikwa kazi namna hiyo. Ukiwa na digrii yako, kama una mtu, wewe kijana yako atakaa nyumbani hivyo. His Excellency, kama request kutoka vijana ya Buna, tunakuomba wewe ukichukua hiyo kiti, inshallah utapata. Mkiwa na Wardere, msaidie vijana ya Buna na wamama ya Buna, kwa sababu tumehangaika kwa muda mingi. Hata Mama Abdi tuliwekea kura mingi sana na hakuna kitu ametusaidia. Sisi the same people, vijana tu ndio tuliwekea kura mingi Mama Abdi, na tutakufanyia wewe pia hivyo mheshimiwa. Lakini badilisha maisha yetu, tusikae namna hii kila wakati, makaenda mikanrudi, sisi tuko ile mahali tu. Na nataka upromise mimi ya kuwa ukichukua huyo uswani utabadilisha maisha ya vijana ya Buna na wamama ya Buna, wasikuwe namna hii, Buna isikuwe venye iko.